STV kwa ajili yako.
Tumeona watu wenye dalili ya virusi vya corona COVID-19 wakienda kupata huduma za matibabu katika hospitali ya taifa Muhimbili. Na wote tunafahamu kwamba hospitali ya taifa Muhimbili ndiyo hospitali kubwa ya rufaa ya kitaifa ambayo inahudumia mikoa yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwemo Zanzibar. Lakini pia hospitali ya Muhimbili ndiyo hospitali yetu kwa ajili ya matibabu ya kibingwa na bobezi. Kutokana na sababu hiyo, serikali imeamua rasmi kwamba hospitali ya rufaa ya mkoa Amana ndiyo itatumika kwa ajili kama kituo maalum cha matibabu ya wagonjwa wa COVID-19. Lengo la serikali ni kutaka kuiprotect hospitali ya taifa Muhimbili. Muhimbili kuna watu wanahitaji matibabu ya upasuaji wa mifupa na mishipa ya fahamu. Ndani ya Muhimbili kuna watu wanahitaji matibabu ya moyo. Ndani ya Muhimbili kuna watu wanahitaji kupata matibabu ya kibingwa ya figo kupandikiza, ya kupandikiza vifaa vya kusaidia kusikia, ya magonjwa yote makubwa. Kwa hiyo kama tutaacha watu waendelee kwenda Muhimbili, maana yake sasa tutakuwa hatuna sehemu ya kukimbilia kupata matibabu. Kwa hiyo pia nitumie hadhara hii kutangaza rasmi kwamba sasa kituo maalum cha matibabu ya COVID-19 sambamba na Mloganzila na Kitemeki na Kibaha ni Amana, ili tuweze kuipunguzia, ili tuweze kuiprotect kwa Kiswahili, kuilinda hospitali yetu ya taifa Muhimbili. Kwa hiyo pia niwatake wananchi wote wenye dalili za corona wasiende hospitali ya taifa Muhimbili. Kwa hiyo narudia tena kuwataka wananchi wote wenye dalili, ukihisi mimi hii ni corona, usiende Muhimbili. Nenda Muhimbili una tatizo la moyo, nenda Muhimbili unataka kupata huduma za upasuaji wa mifupa na mishipa ya fahamu, nenda Muhimbili kama una matatizo mengine.
Asante kwa kutazama OSTV.